Kama kuna jambo moja tunaweza tukawasaidia viongozi wetu ni kuwaombea kwa Mungu. Tuombee kwa Mungu awalinde, lakini kubwa kuliko yote, masikio yao na macho yao yasiwaone wala kuwasikia wahuni, kwa sababu hivi karibuni nimejifunza hafangu wahuni hawafai, hawafai. Unajua wahuni wanaweza wakachukua, yani wanaweza wakachukua kesi wakaibinua binua, wakajiibinua binua. Unaweza ukajikuta kiongozi unagombanishwa na kiongozi mwenzio wakati hujai kugombana naye. Kwa nini? Wahuni wamechukua ile ligi, wametia mpira kati, tia fitina, unafiki. Very sad. Kwa bana, tuwaombee viongozi wetu wasiwasikie wala wasiwaone wahuni. Kataa wahuni, kataa wahuni. So hivi karibuni wameinuka watu fulani hivi da, yani wale sio ni wahuni, alafu hawatumii akili. Wanaenda wanatengeneza, wanagushi gushi hivi, wana fake fake hivi, wanafanya maigizo kana kwamba ni mazungumzo ya Twitter, alafu wanasambaza, au sio bwana, kuleta taharuki, kusumbua watu. Mimi nachokwambia hivi, wewe kama unaishi na mimi, au sio bwana, wewe unaishi na mimi, wewe njoo ni face, njoo ni face, leta hoja zako, alafu mimi nitakujibu. Umeona bwana, nitakujibu katika kiwango ambacho, lakini msifanye hizi za kiuniuni hivi. Jamani, mwaka huu unaisha 2021, tunakwenda 2022. Kazi moja kwa hakika tusiache, kukataa wahuni. Kataa wahuni mpaka kieleweke.